Catholic Care for Children in Kenya, CCK team, we are here at Kwetu Home of Peace to celebrate a Thanksgiving ceremony for 34 children who were successfully reintegrated back to their families and to their communities.
In November the year 2021, the mood at Kwetu Home of Peace, a street-connected childcare institution in Nairobi, tells it all as children and family members gathers together for celebration of Thanksgiving. After 2 years of rehabilitation at Kwetu Home of Peace, the children are finally being reintegrated back to their families.
In a special way, I want to thank you for accepting to come and participate in the 3 R's of Kwetu, which is rescue, rehabilitation, and to crown it all, reintegration, whereby all of us seated here are rejoicing as we see you being reunited with your family and in the society. For me, I can say we are celebrating our common bond as descendants of our unique families. Please go, learn, love and value and embrace your precious culture and have a sense of belonging in your different families. Kwetu Home of Peace has acted as a bridge to reunite you with your families. And as you know, a bridge carries all the weight, while the person crossing over is comfortable and sometimes not realizing its importance. I earnestly ask you not to take for granted how this bridge has molded you to be where you are.
Sister Jane Ross explains the journey towards reintegration.
With the Kwetu Home of Peace, we do rescue, rehabilitate, then reintegrate. With the rescue, we go to the streets, we talk to the boys, then from there we allocate a day of which we will go and pick them from the street. That is the time when we'll be admitting them here. So from there we will have done our rescue, and we have several people who are involved in doing the rescue. First, we have the street visit worker who normally goes to the streets before us. At least he goes, talks to them. Then after some time, we do join him. We go, then that time of admission, at least we know or we are familiarized with the children whom we have met on the street, and now we come with them here at Kwetu Home of Peace, Madaraka.
During the event, the CCCK team was interested to understand the push and pull factors that leads to children being admitted into childcare institutions.
Mimi nilikuwa nimeolewa, wenye niliolewa tukarudi tukaachana na mzee. Kuachana na mzee, sasa nimekuwa nikiwa peke yangu. So tukahamia Dandora Phase 1 karibu na ile dumping site kwa hapo. So nimekuwa nikipitia shida ngumu juu si huyo mtoto niko naye peke yake. Niliachana na mzee wangu nikiwa na watoto 6. So maisha kwangu imekuwa ngumu kupata pesa ya kuwapa chakula, kulipa rent, kuwapeleka shule. Hiyo ilikuwa hard kwangu, ndio nikakuta watoto wametoroka juu huwezi kuwa manage kila kitu.
From Moses' side, this is what pushed him into the streets.
Street nilienda tu juu ya shida za nyumbani, kama kuna time yenye wazazi wanakosana, so inakuwa ni ngumu, wanashinda wakigombana. Sometimes wanakuwa separate, hakuna mwenye anataka kushughulikia watoto, so hii ikanimake tu nitoke home.
How was the life in the streets?
Kwa street maisha ilikuwa ngumu, ilikuwa tu kama kustruggle, kupata chakula ilikuwa ni ngori sana. Maisha ilikuwa tu ngumu, kuoga, hiyo mambo ya kuoga. Ndio uoge unaweza maliza hadi mwezi moja ndio uone maji. Chakula, siku ingine unaweza enda bila kupata hiyo chakula, lakini unang'ang'ana tu na kimaisha, ukipata unanunua chakula na pia kutumia madrugs.
Now that Moses has been reintegrated back to his family, is he willing to be there? What motivated him to go back to his family, considering that the life before was not favorable to him?
Ndio nirudi nyumbani, sister alisema ataendelea kutusaidia hata kaa tuko home. So nikajua kama sister ataendelea kutusaidia, nikienda home niko under sister, atakuwa ananisaidia ku move on. So na kisha walienda nyumbani, wenye waliongea na wazazi wakasema huyu kijana akikuja anafaa kuishi hivi na hivi akae. So hii ikanifanya ni move on, niende home.
Mary Wangui narrates the positive aspects associated with child growing up in a family setup rather than in a child care institution.
Kusema ukweli, hiyo ni wazo mzuri juu upendo wa mama na mtu mwingine different ni ngumu, juu venye wewe unaweza lea mtoto wako si hivyo mtu mwingine hawezi lea. Lakini juu ukiangalia, mi nasema kwangu, nikipata mtu anaweza nisaidia, naweza kaa na watoto wangu vizuri, naweza walea vizuri, naweza watunza hadi wakuwe wakubwa.
This is the message from Mary Wangui to fellow parents on the need for positive parenting within the family setup.
Naweza eleza wazazi wenzangu, tuache magombano kwa nyumba, tuache vita, tuache ukali juu na ulevi, juu kama saa hii wamama wengi wameingililia pombe, chang'aa, wa concentrate na watoto. Unaona mtu anaamka asubuhi anaenda kwa pombe, huyo mtoto hata hakuachiwa chai, hakuachiwa kitu ya kukula, ameshinda hivyo. Unaona sasa hata akishinda hivyo itabidi tu atoke aende akajitafutie, na akienda kujitafutia atapatana na kampani, kampani itampeleka tu kwa street.
Moses gives a message to his fellow children on the need of participating in a family setup by performing responsibilities that children are required to perform.
So kenye naweza ambia vijana wenzangu kama wenye wataenda home, wakienda home wavumilie tu maisha venye tawapeleka, wa avoid hizo bad, hizo companies mbaya, wavumilie tu maisha ya nyumbani, wakae na wazazi wao vizuri, wasaidie wazazi na kazi za kinyumbani, na pia watie bidii.
And now the reintegrated boys were blessed by the priest and awarded the certificate as a sign that they had successfully accomplished their years at Kwetu Home of Peace.
Uwabariki hivyo watoto hawa ambao wamepitia katika malezi na kubadilisha tabia kwa baraka ya mapendo yako. Usiruhusu uovu kugeuza baraka ya mapendo yako. Usiruhusu uovu kugeuza akili zao. Wajalie kuongezeka siku zote, unayeishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Bariki, bariki Baba, bariki, bariki, bariki Baba, bariki, bariki na maisha yao, bariki.
And today, at least we are happy. We have the parents within who are happily, who have come to pick the boys from us. And for us, we know we have done our part and will not leave the parents like that. They are going to be with them, but we are going still to support them as they go home.
In conclusion, we can say that children can be supported at a family level At the community level, meaning transitioning to family and community-based care. Thank you.